Hello guys, mimi hapa ni Braziliano kwa Tomeo Studio, tangazaji la muda wote ndani ya kambi ya wakimbizi Nyarugusu Camp. Ni kwamba tuko katika uwanja wa zoni ya 14 na hapa tumekutana na kaka mkubwa hapa. Ni kwamba tunatamani kuchambua mchezo wa D1 dhidi ya SD na mchezo wa R1 dhidi ya FC Bilombe Majogoo wa kambi. Eh bwana, ni kwamba brother huyo hapa mambo ya soka anaielewa vizuri sana. Kwa upande wangu hata mimi mwenyewe kwanza bro nakukubali sana. Hongera sana kwa hilo kwanza.
Asante sana.
Ya, jitambulishe kwanza kwenye studio yetu ya MBL Online TV.
Ndio, nashukuru sana kwa majina, naitwa Meshak Amisi.
Ya.
Kocha wa Sampite.
Eh bwana, mdadisi wa soka kambini Asante sana brother.
Nyarugusu. Ndio.
Ni kwamba kwa mtazamo wako ni upi na ni timu gani ambao wewe unaona kwamba unaweza ukawapa kipaumbele katika daraja la kwanza kwenda kufikia kwenye fainali?
Timu ambayo nimeona kwa sasa hivi nimeona Mana Kali. Hiyo ndio timu nimeona kwa sababu imeshacheza mechi nyingi na kwa upande wangu nimeona kwa spidi ambayo wanayotumikisha wanaweza wakafika kwenye fainali.
Asante sana.
Ndio.
Maana Kali ni kwamba ili wapate kufikia kwenye fainali wanatakiwa kuzingatia mambo gani zaidi hapo katikati?
Maana Kali nimeona kwenye mzunguko wa kwanza wametoka na pointi 7. Na hivyo niliona kwenye ushambuliaji wako vizuri, lakini katikati kuna viungo ambavyo havitumiki vizuri. Maana pale tunapata namba 10, namba 8, pia na msaidizi namba 6. Kwa hiyo namba 6 wao akabi kadri ya uwezo wake. Inabidi kocha aangalie gisi gani atakavyomrekebisha ili awe natoa ile mipira ya haraka. Kwa muono wangu, kwa gisi ninavyoona timu ya Mana Kali.
Ya, asante sana. Na kwa upande wa Mana Kali kuna kitu kimoja ambacho tulitakiwa tuanze kwanza na golikipa. Kwa kweli unaona golikipa wa Mana Kali, je, sio mbovu yule jamaa?
Golikipa wa Mana Kali, unaona golikipa mara nyingi analindwa sana na full back zake.
Defender wale.
Defender. Yaani kuna defender wanaweza wakatumika ili golikipa asionekane kama anatumika zaidi.
Asante sana.
Na kuna madefender waweza wakatumika golikipa naye akatumika zaidi. Kwa hiyo kwa upande wangu naona kama wale wa defender kuanzia 4 5 wanatumika sana kulikoni golikipa aliye kwenye goli. Na hivyo inabidi wale ma defender waendelee na ile kasi kwa sababu wanakinga yule golikipa kwa kucheza mpira. Ila golikipa naye kwa muonekano anajituma. Anajituma kabisa.
Asante sana. Ni kwamba tujikite kwanza kwenye mambo fulani dhidi ya mchezo wa Mana Kali dhidi ya CD Transport. Ni kwamba pale Mana Kali kuna mwalimu mzuri ambapo ni Kilozo. Na pale CD Transport pia kuna mwalimu wa kambi. Nikisema mwalimu wa kambi na maanisha kocha mkubwa sana hapa kwetu kambini anatoka CD Transport. Kifupi kwamba ni mchezo ambao tunakwenda kutamani kuangalia ukubwa wa makocha hao. Kwa mtazamo wako wewe kama kocha mwingine, una mtazamo gani dhidi ya mchezo ambao unakwenda kupigwa? Je, mchezo utakuwa na pressure kubwa kwa mashabiki na wachezaji au vipi bro?
Ndio, mchezo utakuwa na pressure sana.
Yeah.
Na kuhusu hilo swala la makocha, ndio kocha ambaye anafunza Mana Kali anaitwa Kilozo. Na pia kocha ambaye anafunza CD3 anaitwa Kochali. Ndio, ukiona mechi ambazo ameshacheza na mechi ambazo Kilozo amecheza na Kochali, Kilozo amezidi Kochali kwa uwezo sasa hivi. Maana kuna timu ambazo ameshakutana nazo Mana Kali ambazo zinazidia Kochali gisi ameshacheza ku CD3. Kwa hiyo mechi ni kubwa na gisi ninavyoona Kilozo sasa hivi amechukua namba ya kwanza kwa ukocha na Kilozo, nadhani hilo ndo nalojua.
Kifupi ni kwamba kwa upande wako kwenye makocha pale Kilozo uko vizuri kuliko Kochari. Sasa mtazamo wako sasa ni upi? Je, mchezo utakuwa na vurugu au vipi?
Ndio, kuhusu usalama nadhani mapolisi wameshaweka usalama uwe salama. Na hivyo mechi itakuwa vizuri, mechi itakuwa vizuri, na kama mechi itakuwa vizuri, tofauti hapo tu kambini tunachukulia mpira kama vile ugomvi. Lakini mpira ni fair play. Mpira ni fair play na hivyo nadhani mechi itakuwa vizuri, mashabiki watakuwepo kwa wingi na mechi itakuwa nzuri. Na nikiangalia vizuri, ilikuwa juzi ile ndio nilitembelea mazoezi ya Mana Kali, wanaandaa kabisa, wanaandaa kwa hali na mali. Ndio.
Je, uliwahi kufika kwenye mazoezi ya CD3?
Mpaka sasa hivi timu ambazo nimeshazunguka kwa kuangalia mazoezi, CD3 ni mbovu sana kwenye mazoezi. Wanategemea kitu ambacho wanaita yani nyuma, yani mchezaji wa 12.
Mama amesema.
Mchezaji wa 12 ndio wanategemea zaidi. Wanasema kwamba zoezi hamna. Tunategemea kitu mchezaji wa akiba.
Lakini nimeshafika kwenye mazoezi ya Manakali, kweli wanajituma vijana.
Ulikuta moto kabisa.
Nilikuta moto kabisa.
Safi sana. Ni kwamba uliona timu gani hapa kambini ambayo inaweza kupinzana kwa ule moto wa Manakali na kuzima kabisa kiasi kwamba tuende kukuta majivu pale?
Timu ambayo nimeshaona ni D1.
D1.
D1 ndo nimeshaona hapa. Maana nimeshafika hata kwa mazoezi ya D1, kweli wanajituma vijana. Nikaongea na kocha mwenzangu pale, kaniambia kwamba nina imani na mimi nitachukua. Maana kila kocha sasa hivi ameshajua kwamba atachukua kombe hili. Nimeshafika pale mazoezini nikawakuta, nikaongea na kocha, nikaona dosari mbili tatu kwenye timu ya D1. Ndio.
Kifupi ni kwamba D1 kama D1 ikitoka kucheza na timu ya SD, mfano Mungu sio Asumani, wamepata matokeo mazuri, watakwenda kukutana na timu gani hapo mbeleni kama sio hiyo Manakali za Sedeto?
Wamepata Nafikiri itakuwa Manakali. Watakutana na Manakali hapo.
Watakutana na Manakali. Sasa kifupi timu hizo zote mbili ni kwamba hawezi wakakutana zote fainali wakati waisha kukutana hatua ya nusu fainali. Natamani kufahamu timu ambayo inaweza ikazima ule moto wa Manakali kwenye upande wa timu zingine huko.
Kwenye timu zingine nimeona timu ambayo iko vizuri zaidi kutoka hiyo Manakali au D1, naona Bilombe nayo imechukua hiyo sehemu hapo.
Bilombe kwa vizuri sana.
Bilombe imechukua hiyo neema.
Bwana mama mzazi.
Nimeshaona timu ya Bilombe inajituma.
Jogoo kambi amewika.
Jogoo kambi anawika. Anajituma kabisa Bilombe.
Kwa upande wako ni kwamba unaona kama Bilombe anaweza akakutana na Manakali pale, anaweza akazima.
Hapo ndio.
Uhakika kabisa.
Uhakika nao. Uhakika nao wa Bilombe kufanya hivyo.
Asante sana.
Ndio.
Na kitu kingine ambacho tunatamani kuzungumzia kwa upande wako wewe kama wewe, mimi ni Mbraziliano, nimetoka zangu huko, nimekuja na karata yangu dhidi ya mareferees. Ni kwamba tumesimamia ligi ya NBC hapa Tanzania. Tunatamani referees mmoja aende kusimamia mchezo wa dabi za Kariakoo, Simba au Yanga. Ni refa gani ambaye unaweza kumpatia barua hiyo kati ya Mwenda Pole na yule mwingine ambaye anafahamika kwa majina kama Valente?
Ndio, nashukuru sana kwa hilo swala, ni swala nzuri zaidi. Ndio, kwa makochi, kwa marefari ambao nimeshaona hapa kambini. Ulitaja hapo Valente na Mwenda Poli.
Mwenda Pole.
Wote wapo vizuri. Lakini kwa muono wangu mimi naona, sijui jina lakini nitataja kabila lake. Ni Mrundi fulani hivi. Alichezea mechi ya D1 hapa na yule ana msimamo kabisa yule Mrundi.
Yule referee mzuri kabisa.
Yule ni mzuri kabisa. Nimeona mechi yake hapa, ni mechi ilienda kwa upole na kwa usawa zaidi. Ni yule Mrundi.
Na ipi ndio chanzo cha vurugu kutokea dhidi ya michezo hapa kwetu kambini? Unaona timu hii na hii, mashabiki wakikutana hapa, kuliko kuja kushuhudia mchezo tunakuja kushuhudia ugomvi sasa. Yaani kifupi anageuza kwa uwanja wa vita.
Ndio, nashukuru kwa swala hilo. Kama nilivyosema toka awali, tunachukulia mpira kama ugomvi na mpira ni fair play. Wakati mpira ni fair play, tukubali matokeo yote. Kuna kufunga, kuna kufungwa na kuna kugawa.
Asante.
Sasa mashabiki wetu hapa kambini hawaelewi hayo matokeo matatu ndani ya mpira.
Yes.
Na kingine ni kuhusu wachezaji. Wachezaji wetu wanakosa nidhamu. Wakati ni foul, itika ni foul. Lakini wewe mchezaji, wakati wanakufanyia foul au itiki fair play, unaanza onesha hasira, mashabiki watafata muonekano wako. Nao pale nje wanakuwa na hatua ambao watafanya.
Asante sana. Kipi kifanyike ili wachezaji wapate kuwa na nidhamu na mashabiki wetu wao wanajitokeza kama mashabiki bali si washangiliaji?
Ndio. Ndio. Cha kwanza kwanza tupende mpira na tujue mpira ni nini.
Yeah.
Mpira ni mchezo ambao unachezeka wa fair play.
Yeah.
Kwa hiyo kingine ambacho nachohitaji ni wenzangu makocha tuwafunze wachezaji jinsi ya kuishi uwanjani, mchezaji anaweza kuwa namna gani kwenye uwanja. Pia inabidi tuambie hata mashabiki. Kuna hata kikao cha hadharani tu naita mashabiki wako, unawaambia bana, leo ni mechi, na wakati ni mechi tukubali matokeo. Tukifunga, tukifungwa, tukigawa, tukubali matokeo. Yaani sisi makocha tusimamie timu zetu. Tuwe vielelezo kwenye timu zetu. Mpira ni fair play, tukubali matokeo.
Yes. Yes.
Hiyo ndo ninaweza nikaambia kocha wenzangu, tukubali matokeo na tufanye kazi. Mpira ni kazi.
Bwana, kilicho mwanzo wa kikosi mwisho. Mimi ni Braziliano, nilikuwa na mchambuzi wa soka ndani ya kambi ya wakimbizi. Nikutakia kila laheri na usikose kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, ili na wao wapate kupata hoja hekima na hizi, wapate kuburudika kabisa vya kutosha. Nikutakie bye bye, kila laheri.